Picha inamwakilisha nani? Hicho unachokiweka kinavuta roho gani? Usiweke mavitu bila kujua maana zake. Ni bora hata ukaandika fungu la Biblia ukatengeneza vizuri ukaweza kuliremba utakavyoweza. Weka fungu la Biblia nyumbani kwako, acha kuweka mapicha usiyoyajua. Ndio wewe ni shabiki wa Arsenal, sikatai, una msimamo wako wewe mwenyewe, lakini unajua hayo mambo ni akina Arsenal ni vitu gani? Unajua kuna wengine wameweka bayana mpaka wamejiita the Red Devils. Mashetani wekundu, si mnawafahamu? Na wewe unasema tu ni ushabiki tu, ni ushabiki tu. Sikiliza nikwambie, mtoto wa Mungu, maisha yako yote unawakilisha ufalme wa Mungu. Popote ulipo unawakilisha ufalme wa Mungu. The Gunners. Hao the Gunners ni akina nani? Yaani umekuwa shabiki wa timu mpaka unavaa tisheti zake, lakini umesahau kuvaa tisheti iliyoandikwa mcheni Mungu na kumtukuza. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Hiyo imekushinda. Eti kuivaa hiyo unaona kama ni aibu fulani hivi kwamba watanionaje, sijui imekuwa kuwa mnazidiwa na Wahindi wanaabudu miungu yao, na anahakikisha katika duka lake lazima kuna katembo kako pale. Mungu atusaidie sana. Hai. Kuna alama zilizokatazwa katika Biblia. Walawi 19:28 anasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu, mimi ni Bwana. Sasa umempokea Yesu Kristo, unakwenda kijijini kwenu, msiba umetokea. Hii ametaja tu kwa mazingira ya kwao. Alafu nasikia wajukuu wote wa huyu bibi waje. Wanafanyaje? Wanapakwa masizi. Na kweli unashangaa mtu yuko pale na wewe unayemcha Mungu umempeleka mtoto wako, kuna mtu anashika masizi anapaka. Ukiuliza au majivu anapaka. Unauliza hivi ni kwa nini nafanywa? Sema ni ili asije akawasumbua tena. Yaani kitendo cha kukubali yale masharti, sikia hii, kitendo cha kukubali masharti umefungua mlango wa giza kwenye maisha yako. Hata hivyo jamani, nikisema kile ninachokiona usije ukasema mchungaji amekataza. Sitaki unifuate mimi, fuata neno. Haleluya. Hata hivyo mimi sielewi. Hii tabia ya kwenye msiba kutengeneza tisheti yenye picha ya marehemu, nimesema mimi sielewi. Wewe kama unaelewa songa mbele. Ila mimi naitazama ya sielewi. Sasa hivi lengo lake hasa ni nini? Mimi naona kama mngefanya kitu cha maana sana, zile pesa za tisheti mngezikusanya zote, mnunue vitabu mgawe kwa watu wasiomjua Yesu waokolewe. Huenda ingeleta maana nyingine. Hata hivyo tuna kaujinga fulani, sijui niite kaujinga, sijui niite kaupumbavu, lakini Mungu atusaidie tuweze kupona. Sijui Afrika nani aliyetuloga. Tuko tayari kuchangia msiba kuliko mgonjwa aliyoko hospitalini. Labda huku kwenu mmepona hiyo kitu. Yaani sikia tu fulani amekufa, watu watachanga kumsafirisha kwenda Tarime, kwenda Musoma, watachanga, watabanana, watachanga. Lakini uliza kilichomuua ni nini? Alikuwa na appendix na hakuweza kufanyiwa operation kwa sababu ya appendix, maana alikosa shilingi 300,000. Ila msibani wamechangia milioni 4 kumpeleka Tarime. Watu wanavutana hapa kabisa, hapa Babati hapa, lazima hela zitoke. Mnapeleka wapi? Anaenda Mamba Miamba, lazima aende Mpinji, hatuwezi kuzikia porini. Hey, Babati ni porini. Lakini wakati anaumwa hamkuchangia fedha, wakati wa kifo unajipendekeza. Mlimwona yule jamaa mmoja ambaye kichwa chake hakiko sawa, lakini kiko sawa. ITV walimhoji jamaa, wamemtangaza amekufa. Yule jamaa mimi nampenda sana, yuko straight.
Akaonekana akarudi mwenyewe anasimulia, anasema nimekuja hapa nyumbani nikaona watu wengi, nikauliza kuna nini? Asema mmoja akaniambia, watu wanasema umekufa. Asema nikasema wanasema nimekufa. Jamaa kufika hapa sema sasa mimi si ni mzima. Asema naomba hela za rambirambi. Jamaa anataka hela zake za rambirambi. Hamwezi kumtangazia msiba alafu amumpi hela za rambirambi. Hebu tupone akili hapa jamani, tupone fikra. Ukisikia mtu anaumwa jitokeze kuchangia fedha ili atibiwe apone. Ha? Anasema msichanje nini? Chale. Lakini anasema msichore katika miili yenu. Tatuu zote mnazoziona, hakuna tatuu ya bure, zina maana. Zina maana. Ni magenge ya wahalifu, wengine ni meseji zinatumwa. Kwa hiyo mtu akimwona mtu mwenye tatuu anajua ni wagenge letu huyu, anajua huyu ni muuza madawa, anajua huyu labda ni mtu wa kutesti madawa. Inajulikana tatuu zina maana zake. Ziko nyingi sana, ziko na maana zake, sio kuchora. Zama hizo wakati Mungu anakataza, ilikuwa ni kawaida kwa watu kuchora tatuu za miungu yao. Walikuwa wanachora. Mungu anasema sitaki nione hii michoro kwenye miili yenu. Sasa kuna mtu ananitazama anasema, lakini mchungaji, mimi nilichanjwa chale labda huko, lakini nimempokea Yesu. Hiyo historia yako imefutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini wewe ambao umemjua Yesu sasa hivi, usije ukafanya jambo hilo. Unafungua mlango kabisa. Alama hii ilikatazwa kabisa. Waadventista hapa wote mnatambua kwamba Sabato tunaitumikia kwenye Agano Jipya, hata Agano la Kale hawakuelewa katika uzito wake. Sabato ni ishara. Na mimi nawaambia ni siku ya mwisho ile ambayo inafika mpinga Kristo amekamata. Mgogoro hautakuwa sana siku. Mgogoro utakuwa ni Mungu yupi aabudiwe. Maana kila siku inawakilisha Mungu wake. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudia. Kila siku ya ibada inawakilisha Mungu wake. Kwa mgogoro sio siku gani Mungu aabudiwe. Hapana. Mgogoro ni kwamba anawakilishwa Mungu yupi kwa siku ipi. Huo ndio mgogoro. Ukishauelewa huu, hutaanza kugombania na watu kuambia Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Issue ni kwamba Mungu yupi anawakilishwa na siku ipi. Mwisho wa kunukuu. Haya majina ya siku yasiwatishe. Kwanza kwa Kiswahili yaliletwa na Waarabu na wenyewe wakajaribu kulazimisha ili siku ya saba iwe Ijumaa, lakini ikafeli. Maana ukitoka Alhamisi unakuja Ijumaa. Wakachemka kweli kweli. Maana Alhamisi the root, neno lile la mzizi wa neno ni alhamsa, maana yake ya tano. Kwa hiyo kama Alhamisi mzizi wa neno ni ya tano, ina maana Ijumaa ni ya ngapi? Ya sita. Kwa hiyo ya saba inakuwa lini? Automatic. Na wao kiukweli hii siku ambayo ni leo kwa Kiarabu haiitwi Jumamosi. Hii ni kwa Kiswahili. Wao wanaita Yaumul Sabit. Kwa hiyo hivyo hivyo tu, wala haina mjadala. Kwa hiyo ukitoka Jumamosi si Jumapili, kwa Kiswahili wakachanganya. Ukija katika maneno ya Kiingereza ambayo tumekuja kutohoa tukapata hizi siku Sunday, Monday, ni majina ya miungu. Wala usije ukairemba remba, ni majina ya miungu. Ya kwanza akapewa Mungu jua ni Sunday. Na kwa sababu aliamini Mungu jua ndiye Mungu mkubwa kuliko miungu yote, wakasema apewe heshima ya Sunday, ndio akapewa Sunday. Ikafuata ya pili ni Mungu mke ambaye ni mwezi, ikaitwa Monday ambayo ni Moon Day. Wala haina mjadala. Ukitoka hapo unakuja tena nyingine ni Mungu Tuis, ndio ikaitwa Tuesday. Akaja Mungu Wednesday, ndio ikaitwa Wednesday. Akaja Mungu Thrus, inaitwa Thursday. Unakuja Mungu Frigas, ikaitwa Friday. Ya mwisho kabisa walimpatia Mungu wao Saturn. Wakasema Wayahudi tunawadharau sana, kwa yule Mungu mdogo ndiye tunamfananisha na Mungu wa Kiyahudi, ndio ikaitwa Saturday. Kwa hiyo hoja sio hiyo. Sabato ni ishara, ina ishara tatu muhimu. Namba moja ni ishara ya uumbaji. Haleluya. Namba mbili ni ishara ya utakaso. Namba tatu ni ishara ya kuwatoa Waisraeli Misri. Ndio ishara. Kwa unapokuja siku ya Sabato hapa, usiseme nimekuja kutimiza sheria. Hakuna anayeokolewa kwa kushika sheria. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Lakini mwisho, ambayo ndiyo ishara tuliyoipuuza iliyosahaulika, meza ya Bwana. Mlikula meza ya Bwana lini mara ya mwisho? Robo imepita. Na si mmegundua kwamba makarani wetu wanaandika idadi ya watu waliokula meza ya Bwana eh? Kwa kanisa hili. Na sisi tunakula mara moja kwa robo. Kanisa la mitume walikuwa wanakula kila siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo kama mna mkate mwingi na divai nyingi, hata mkiamua kula kila Sabato sio dhambi. Ila tu kanisa la Sabato likasema angalau mara moja kwa robo, angalau mara moja kwa robo. Lakini mkaweza kufanya mara mbili kwa sababu mnajua uzito wake, mnaruhusiwa kufanya. Lakini mwambieni kuna kosa la kiufundi walinafanyika. Hebu andika mafungu haya, mimi nitakusomea tu wewe uweze kuiandika haya mafungu. Mimi nitakusomea. Luka 22:19 na 20. Alafu ndipo tutaenda kwa nini kuna watu wengine wanapata magonjwa kupitia meza ya Bwana, wengine wanapona, wengine wanakufa. Luka 22:19 na 20. Kama umeandika sema amina. Akatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fungu la 20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Sasa funga Biblia yako alafu unisikilize vizuri, na kama nitakuacha mahali kwa dakika chache ambazo zimesalia, na kuruhusu useme mchungaji rudia, maana nataka uielewe hii ili meza Bwana ijayo ule kwa amani. Haleluya. Iko hivi, Yesu alipokuwa ameshika kile kikombe, au tuanze na ule mkate alipokuwa ameushika, ule mkate haukuwa mwili wa Yesu, ila ulikuwa ni alama inayosimamia mwili wa nani? Akaumega katika mkate mmoja. Acha hii za kwetu sasa hivi hapa ambapo tunachukua kila mmoja kale kadogo. Si mnakumbuka tunavyofanyaga kanisani humu? Lakini zama zile walikuwa wanafanya hivi, mkate wa Agano la Kale na Agano Jipya sio mkate wa boflo, ilikuwa ni chapati ila ngumu. Hii mikate bwana chorachora anatuonyesha ni michoro kulingana na mkate wa leo, lakini ulikuwa ni mkate mgumu kama chapati, na wenyewe ilikuwa wanapanga duara, wanafunzi wako hapo, Yesu yupo katikati. Anapochukua ule mkate ambao ni kama chapati ngumu, anavunja. Akivunja anawapa. Na sio kwamba alikuwa anazunguka kwa wote. Wakati mwingine baadhi ya historia inasema kwamba alipowapa aliwapa na wengine wakakata na kula katika mkate huu mmoja. Na kikombe ilikuwa ni hivyo hivyo. Leo tuna vikombe vingi vidogo vidogo vile ndio tunachukua kamoja kamoja, ni kwa sababu ya magonjwa ya siku hizi. Lakini zama zile ilikuwa ni kikombe kimoja, kama watani zangu Wachaga wanavyokunywa mbege kwa kutumia bohora. Watu wa Dar es Salaam hawezi kujua, ila wa Arusha na Moshi ndio wanajua. Unaria kwanza. Ukipiga kidogo unampa na mwenzako, na yeye anaria kidogo. Inazunguka hivyo. Ndivyo waliokuwa wanafanya tangu zamani. Ina ishara nyingi, nitaje chache alafu tutasoma hapo. Ya kwanza, mwili wa Kristo ni mmoja. Haleluya. Usije ukasema sasa mchungaji, hii tunayokula kamoja kamoja hatukosei? Hatujakosea kwa sababu zifuatazo. Mashemasi wanapotengeneza ile meza ya Bwana pale, wanachukua mmoja, ile chapati ya mviringo tunaita mkate. Mashemasi mpo? Mnachukua kakisu, mnatengeneza ile mistari na vile vipande, si ndio hivyo eh? Baada ya pale mnafanya nini? Mnavunja. Ina maana imetokea kwenye mwili huu mmoja. Maana yake Yesu anatufundisha tuachane na roho za ubaguzi. Hakuna cha Mpare wala Mjita wala Muirak wala Mang'ati. Sisi wote tumekuwa wamoja katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo nikimkuta Muiraki popote pale amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni ndugu yangu. Haleluya.
Tutaulizana majina na makabila yetu kwa ajili tu ya kutaniana. Nikimwona Mchaga, nikishajua huyu anaitwa Mushi, naanza tu kumtania bwana yeye, ili tucheke tufurahi, lakini sio kwa lengo la kumtenga kwa sababu ni Mchaga. Haleluya! Ikiwa mnakula meza ya Bwana na bado kanisa lenu limejaa ubaguzi, mnajitwalia laana. Naongea na watu au na binadamu? Haya mambo yapo kwenye makanisa, hayapo? Hatuchaguani vyeo kanisani kulingana na kanda tunazotokea. Hatuanzi kupeana madaraka kwa kuangalia makabila yetu tulikotoka, na tunatoka zaidi ya hapo bila woga kabisa. Tunaanza kutafuta elimu. Watu wa elimu fulani, hata ikitokea kwamba watu wanakula chakula pamoja kanisani, mmesema leo tule chakula pamoja, unakuta watu wa elimu fulani ndio wanakutanika sehemu fulani na kula pamoja, alafu watu wa elimu nyingine darasa la saba wao wako kule na mahindi yao ya kuchemsha makuku. Watu wa standard fulani ya uchumi wao wanaitana pamoja, wao ndio wanajivuta pembeni, wanaitana tu, wanajuana standard yao na uwezo wao wa kifedha. Wao wana chapati laini, ila kuna wengine pale wa daraja la chini chapati zao na maharage yao hayajakaangwa vizuri. Kwa hiyo wamezoea mpaka wanapeana signal, Sabato ijayo tukikutana chini ya mti